Exclusive za Imelda Mtema.
Habari mheshimiwa.
Nzuri za kwako?
Salama, habari za siku.
Salama.
Hongera kwanza kwa kazi nzuri, lakini hongera kwa makazi mapya.
Nashukuru.
Vipi kwanza Korogwe?
Safi.
Ehe. Mambo yanaenda sawa?
Tunamshukuru Mungu.
Okay. Tumekuja hapa kwenye viwanja vya mazoezi Nundu na kumefanyika kitu kizuri, hasa wazo hili la wajawazito kukimbia marathon. Ili ufikiria nini?
Nilipokuwa mjamzito mwaka jana, nilidhani sitaweza kufanya chochote. Lakini Mungu tu alikuwa ananipa nguvu ya ajabu. Kazi zetu zinahitaji sana uwepo wa mkuu. Yaani uwepo wako ili mambo yaweze sometime kwenda kama vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa inanihitaji pamoja na ujauzito wangu kuweza kuona jinsi gani ninapambana na masuala mengine ya kikazi ya kiuongozi. Sasa kupitia kile kipindi kuna vitu vingi sana nilivi experience na nilivyo observe kama mama mjamzito. Na mojawapo niliona umuhimu wa mama kwanza kujitegemea kiuchumi pia, lakini pamoja na hayo kuwa fit, kwa sababu pia mwili kile kitu ni kigeni kwenye mwili, mabadiliko ni mengi. Lakini pia nikagundua ujauzito wa mama pia kwa namna moja au nyingine una upweke sana. Yaani kulea mtoto usiku unakuwa na mtoto wako mwenyewe hivyo unambembeleza. Yaani kuna kaupweke fulani hivi hata unapougulia hakuna mtu anaweza kuelewa zaidi yako wewe, kwa sababu wewe ndio unapitia. Kuna nyakati ambazo yani alafu unakuwa too emotional, kitu kidogo tu kinakutoa kwenye ramani unalia hivyo. Kwa hiyo kuna machangamoto nyingi, lakini nikasema hakuna kitu ambacho kinaonesha nguvu ya mwanamke anapopitia kwenye kile kipindi. Yaani kunakuwa kuna nguvu ya ajabu ambayo mimi naona ni nguvu ya kimungu kabisa, kwa sababu tunamsaidia Mungu kwenye masuala ya uumbaji. Kwa hiyo nikasema ni nzuri tukuonesha hilo, na kupitia tukio kama hili pia ikawa ni sehemu ya kuongelea mazuri ambayo serikali inafanya katika kuboresha miundombinu na huduma inayotolewa kupitia sekta ya afya, lakini pia kuendelea kutoa elimu. Sasa hivi kuna elimu ni mchanganyiko, yani taarifa ni nyingi mno, lakini kinachohitajika ni taarifa sahihi kutoka kwa watu sahihi, ili wakina mama wakiwa kwenye ujauzito waweze kufanya maamuzi ambayo ni ya tija kwa ajili ya afya yao, lakini afya ya mtoto wao. Huku nimekuta kuna case nyingi sana za watoto wanazaliwa mgongo wazi, watoto wanazaliwa na vichwa vikubwa, lakini ile inatokana tu na kuto kuzingatia lishe njema na vitamini zile ambazo unazihitaji, madini joto na kadhalika, kipindi huko mjamzito. Lakini pia watu hawajui, hata kabla hujawa mjamzito kuna maandalizi lazima ufanye ili kutayarisha mwili wako uweze kupokea ujauzito ule na ujauzito ule uweze kuwa salama kwenye tumbo la uzazi. Kwa hiyo kuna masuala mengi, nikasema nini ambacho naweza kukifanya ambacho ni cha tofauti ndani ya ardhi ya Tanzania, ambacho kitaleta msisimko, kitaleta hamasa na kitatusaidia watu kuangalia kina mama wajawazito kwa jicho la tofauti. Watu wengi walifurahi kwamba Jokate wewe ni kiongozi lakini hujaona aibu kupambana pamoja na kila mtu anaona ujauzito wako, Sura imevimba na kuchoka, sura inavimba nini hivyo.
Wako na kuchoka.
Lakini ni mapito, ni sehemu ya maisha yetu, huwezi kukataa uhalisia, na ukikubali uhalisia ni sehemu ya kukubali ushindi.
Ya, ni kweli.
Kwa hivyo ninapenda kuonyesha hizi taswira zote kwa sababu ndio maisha yetu. Maisha haina kurasa moja tu, ina kurasa nyingi na ina sura nyingi. Kwa hivyo nikasema tukio kama hili linasaidia kuonesha nguvu ya mwanamama akiwa na ujauzito, lakini thamani ya mwanamke, thamani ya mama kwa ujumla wake.
Na hapa tumeona wanawake wajawazito wameweza kukimbia.
Na mimi nimeshtuka. Wewe umeona eh? Yaani of course wengine hawajaweza kukimbia, wengine wanafanya mbio, lakini wametembea kwa kasi na walikuwa wamechangamka. Mwingine nikamwambia wewe, mwingine nikamwambia wewe, akasema nimeweka panado yangu kwenye begi, lolote likitokea niko fiti. Kwa hiyo ni jambo la furaha, ni jambo la baraka. Ujauzito ni baraka, hakuna baraka kubwa kama ya kuwa mama.
Ya, ni kweli.
Umeona eh? Kwa hiyo ni baraka, na wakina mama wanaipokea baraka kwa moyo mkunjufu na wanaifurahia. Kwa hiyo hiyo lazima tuioneshe kwamba sisi sio dhaifu. Sisi yani hapana, sio dhaifu kama watu wanavyochukulia.
Kama watu wanavyochukulia.
Na pamoja na kwamba kukimbia, nimeona kwamba mtaenda kuwapa vifaa tiba kwa ajili ya kujifungulia. Napenda pia uizungumzie na hii kwa sababu pia imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wakina mama wengine wanaenda hospitali hawana hata kanga.
Ni kweli tumepambana na nishukuru sana marafiki zangu, wadau wa serikali, kwa kweli wameunga mkono kwa asilimia kubwa sana hii juhudi, hili tukio, na tumejipanga kutoa hizo vifaa vya kujifungulia na tumewekea kina mama kanga. Yaani hapa tuna kanga zaidi ya 1000 piece kwa ajili ya kina mama akijifungulia aweze kujisitiri, lakini pia kwa ajili ya kuna vitambaa pia vya kumfunika mtoto anapozaliwa. Na hii tumefanya ili kuendelea kuhamasisha kina mama kujifungua kwenye maeneo sahihi. Lakini vifaa hivi pia tutawapa wanaitwa community health workers, ambao sasa hivi mwelekeo wa serikali ni kuona huduma ya afya inawafikia watu wote, universal, inawafikia watu wote, makundi yote. Kwa hiyo kwenye ngazi ya msingi ni muhimu hawa watu wa huduma wa kijamii wakawezesha na vifaa hivi vya kujifungulia, vya kuweza kupima malaria, HIV na kadhalika, ili sasa huduma ipatikane kwenye ngazi ya jamii pale pale mtu alipo. Na hiyo itakuwa tumeweza kufikia malengo ya kiserikali lakini pia ya kidunia.
Aha.
Kwa hiyo tumeandaa hiyo, lakini tumeandaa pia sabuni. Wakina mama wanahitaji sana sabuni. Usafi ni kitu cha msingi wakati wa ujauzito, lakini pia kujifungua. Lakini wakina mama in general tunapenda usafi, lakini unga lishe, leo tutazindua unga lishe ambao umeandaliwa na wanawake wenyewe wa Korogwe kwa ajili ya tukio hili la leo, kusisitiza masuala ya lishe, lishe ambayo ina virutubisho vinavyotakiwa sahihi kwa ajili ya mama kupata afya njema.
Siku kama 4 nafikiri au 5 kuna picha yako ilionekana umemwokota mtoto ambaye ametupwa.
Yes.
Ni picha ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii na kuvuta hisia mbalimbali, na ulionekana wewe mwenyewe kabisa uko kwenye hisia tofauti. Hii kwa sababu pia wewe umeshazaa na umeona.
Yeah, kabisa. Hapa naongea na hii mimi napenda kwamba watu wajue sisi ni viongozi, lakini tukifika nyumbani sisi ni mama. Kuna familia inatutegemea, inatuangalia kama mama, kama mlezi. Na nilipoona sasa hivi nikiona tu mtoto nasisimka sana. Yaani napata imani, napata huruma kwa sababu namuona mtoto wangu kwa wale watoto. Kwa hiyo najiona nina jukumu kubwa zaidi ya kulinda watoto wote na kuangalia ustawi wao. Kwa hiyo lile tukio nilivyolisikia mimi mwenyewe nilifunga safari nikaenda Mkumbara kwenye kituo cha afya nikaangalie kwamba anahudumiwa vizuri yule mtoto, na nishukuru sana watumishi wa afya kwenye kituo cha afya cha Mkumbara. Kwa kweli walimpa huduma ya kwanza njema sana, kwa sababu yule mtoto alikuwa amefukiwa, alikuwa na udongo kwenye masikio, pua, mdomo. Kwa hiyo ilibidi wampe antibiotics kwa kuanzia, na akapewa referral kuja kwenye hospitali yetu ya wilaya hapa mjini. Kwa hiyo kiukweli ni kweli nagusa kitofauti sana, kwa sababu namuona mtoto wangu ndani ya hawa watoto. Nadhani hiyo pia ni moja ya faida ya kuwa mama. Unakuwa kuna kitu cha ziada, unakuwa una huruma, unakuwa una stahimilivu, unakuwa una upendo zaidi. Kuna vitu vinakuongezea kwa kweli kabisa.
Kwa hiyo mheshimiwa, baada ya kujifungua mtoto umeona kuna vitu vingi vimebadilika kwenye maisha yako, hasa matendo ya huruma yamezidi vitu.
Nilikuwa na matendo ya huruma, nilidhani mimi ni mtu wa matendo ya huruma, lakini kupitia kupata mtoto kwa kweli, yani hata mamangu namuona kitofauti kabisa. Nikimwaza bibi yangu alikuwa na watoto 11. Aish!
Na unaona ugumu au ugumu kuwa mama, yaani kuna ugumu tofauti.
Hapana. Yaani nilichokigundua Imelda kwenye maisha, kama Yesu Kristo mwenyewe, sisi kwa Wakristo, aliteswa msalabani, alipitia mateso, alishawishiwa na shetani mwenyewe. Who am I? Maisha yana mapito mengi, yana ups and downs, ha? Mapito yake ni mengi mno, lakini kikubwa ni kuomba Mungu atusaidie kuweza kuvumilia yote. Kuweza kuvumilia yote na kuyapokea, na atupe starehe na amani wakati wa mapito yote. Kikubwa ni hiyo kupata amani. Unajua hii inapita, lakini Mungu anipe amani. Nikipita hii najua kuna neema huko mbele. Kwa hiyo yani sioni kwamba kulea of course ukifikiria sana unaweza ukachanganyikiwa. Huo ndio uhalisia. Lakini lazima uione ile kama neema, kama baraka. Kwa sababu wako, mimi nilikuwa naongea na daktari wangu, kwa siku anaweza kuona watu 20 mpaka 30 wanaotafuta uzao, wanaotafuta watoto. Sasa Mungu akikupa hiyo baraka na neema, Pamoja na changamoto zake nyingi. Ulishaambiwa kwenye Biblia utazaa kwa uchungu. Ulishatahadharishwa. Kwa hivyo unapata tu kusema hapana, hii ni angalau Mungu ameona ninaweza kuhimili hivi vishindo na amenipa baraka hii.
Na uko unachukia kuona picha yako kipindi cha ujauzito, mara amevimba mdomo, mara amevimba pua, mara amenenepa, mara miguu.
Mara hivi sijui rangi inabadilika. Yaani mimi ni mtu ambaye napenda watu waone uhalisia. Ndio maana siku ningeweza kujificha, si wako watu wanajificha.
Yaani kweli.
Lakini mimi nataka, kwa sababu kwanza namwamini Mungu kwamba atanilinda mimi na kizazi changu na uzao wangu na mimba yangu. Nilikuwa nishaweka mbele ya Mungu, yani nilishamkabidhi Mungu kwenye madhabahu yake matakatifu. Lakini pia nitaka watu wajue kwamba huu ndio uhalisia wangu. Kwa hiyo watu walikuwa na post vile, niliona watu wengine wana post, mimi nilikuwa nachukulia kawaida, nikasema sasa wana post, lakini mimi namshukuru Mungu amenipa zawadi ya nimeshika mimba na mimba imekaa tumboni mwangu salama na mtoto amezaliwa.
Zawadi
Kwa sababu unaweza ukashika mimba mtoto akazaliwa sio vile ulivyotarajia, lakini nimeshika mimba, nimebeba mimba, mtoto amezaliwa vizuri, anaendelea vizuri. Why would I mind mtu kupost si umevimba? Jamani, ndio sehemu. Ndio sehemu. Wengine mashallah wanajaliwa na kwa vizuri. Kwa hiyo tuko tofauti tofauti. Kwa kila hali inabidi ukubali kabisa.
kabisa
Kwa hiyo mimi nilikuwa nimefocus zaidi kwamba Mungu amenipa hii zawadi. Wote waone kwa hali zote ambazo niko nazo, lakini mimi najua Mungu kitu ambacho nimekibeba ni cha thamani.
cha thamani. Umeongelea kuhusiana na Mama Samia kuongeza jitihada kwenye mambo ya afya, sekta ya afya, na umesema kila vitongoji fulani vina kata kina kwenye hili naomba uliongelee na pia kumpongeza pia mama kwenye hili.
Kila kata, yes. Yaani kwa mfano nikutolee sasa mfano, tulivyoenda kituo cha afya Mkumbara ni kijijini. Yule mtoto alisalimika kwa sababu kituo cha afya kilijengwa hivi karibuni na serikali. Isingekuwa kile kituo cha afya tungeshindwa pengine kumhudumia yule mtoto kwa dharura ile ambayo ilikuwa imetokea, na pengine yule mtoto angepoteza maisha. Kwa jitihada za serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye anaongozwa na ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi iliyoainisha kwamba kila kata kuwe kuna zahanati na zahanati nyingi zimeongezwa hadhi kuwa vituo vya afya na vituo vya afya vingine kwa hospitali za wilaya. Kupeleka huduma kwa wananchi ni jambo moja la msingi sana ambalo limefanyika, na sisi ndo mashahidi, maanake tunaishi na jamii, tunaishi na wananchi, na ushahidi wa mojawapo ndio kuwa ndio huo, mtoto ameokotwa huko akapelekwa kwenye kituo cha afya ambacho kimejengwa na serikali kusogeza huduma kwa wananchi, na baada ya pale akaletwa kwa referral huku, kwa sababu ilibidi akae kidogo ICU kwa sababu oxygen ilikuwa chini, damu ilikuwa chini, ili aweze kutengenezwa vizuri, aweze kutengamaa.
Kapona
Kwa hiyo kwa kweli uwekezaji mkubwa unafanyika. Kikubwa pia ni kuwekeza sasa kwenye huduma ambayo inatolewa kwa wauguzi hawa, madaktari ambao kikweli wanajitahidi, na serikali inaendelea kutoa kuwahamasisha na kuwahimiza waweze kukaa vizuri kwenye kutoa huduma, kwa sababu hospitali sio jengo, hospitali pia ni huduma.
kabisa.
Na sisi kama viongozi kila tukienda kwenye haya maeneo pia tunaendelea kusisitiza kwamba hospitali sio jengo, hata shule sio jengo, lakini ni quality ya elimu ama quality ya ile huduma ya afya ambayo inatolewa mle ndani.
Mimi naomba sana nikushukuru Mheshimiwa Jokate.
Umependeza vinoma, yani ndio lady hapo.
Asante.
Lakini hapa watu wakina mama moja kukunjua mioyo.
Asante. Yani kweli.
Wanawake tunabeba mambo mengi, lakini wanawake tunaishi kwa sababu tunabeba mambo mengi, tunaumizwa na vingi, lakini tunavirelease. Tukifika hapa watu wakitoka kurudi nyumbani wamerudi watu wapya.
Kuna wengine wakuta wapo hapa labda wana watoto wanahangaika nao watoto wenyewe wanapita na hii.
Yes, ni kweli.
Kwa hiyo ina maana akikutana hivi basi kuna vitu ambavyo
Yeah, wanabadilishana mawazo. Lakini pia tuna huduma zingine, tunatoa vyeti chini ya watoto miaka 5.
Aha, sawa.
CHF iliyoboreshwa, huduma ya uchangaji wa damu, wanapima pressure na mambo mengi yanaendelea pia hapa. Na tunaendelea kusisitiza wananchi watumie hizi huduma. Tunaboresha miundombinu, wananchi yaani isikae kama magofu.
Mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Jokate.
Na mimi nakushukuru Imelda, nakupenda tangia enzi hizo.
Asante sana. Enzi hizo. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri tulikuwa na mkuu wa wilaya wa Korogwe na tumeweza kuzungumza naye kuhusiana na kitu kikubwa ambacho amekifanya hapa kwenye uwanja wa mazoezi Manundu, na amefanya kweli kuwafanya mama wajawazito wajisikie sio wapweke, wajisikie wanathaminiwa, wajisikie wanapendwa. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji, ulikuwa na mimi Imelda Mtema kupitia Exclusive za Imelda Mtema. Nyuma ya kamera nilikuwa naye Hussein Manane.
Amiri.
Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye.
Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.